Today is a remarkable day. The chapter is a devolved unit of the branch that conducts its elections every 2 years. Today, we had an election to see off those who were elected into office in the year 2024 and those who are coming in for the year 2026-2028. We are glad that the electoral body conducted a very fair election today. And we are equally glad that we had players in the justice sector invited to be electoral observers today. We thank them for being patient up until this moment. To the new team elected into office, let me say congratulations to you. I believe you will put on and fit in the shoes of those who are leaving office. And of course, you are elected into office to champion the welfare of the members, their cause, as guided by the Law Society of Kenya Act. My name is Tanga Jordan, currently serving as Vice Chairperson and today elected into office as Chair. Behind me or with me here is the newly elected team. We have various seats or representatives who were elected today, beginning from the chapter representative to the branch. We have the vice chairperson seat. We have the young bar representatives who are two. We have the secretary. We have the treasurer, who unfortunately is not here with us today. We equally have the senior bar representative, who unfortunately has equally left. Without forgetting a member of the bar who is equally a friend to the council, Bwana Edwin Kinanga Omwanza. Thank you so much.
My name is David Kuria. I'm a human right defender here in Nakuru. We have been here with other Nakuru human rights defenders as monitors. We were invited to come and monitor the elections, the LSK elections, Nakuru chapter. And what I can say, the election was very smooth and a lot of patience was seen. There was no any rumbles, and we were happy that elections also ended very nicely and very smoothly. For those who have been elected, congratulations, and we hope you'll also make forward or represent Nakuru chapter even in the national. Thank you very much.
Thank you. Stephen Kihara is my name, a human rights defender here in Nakuru County under the Nakuru Human Rights Defenders Network. And today we've come here to observe. We are delighted to have the chance to observe the elections conducted by the LSK. And indeed, it was a good activity, it was a good event. Na tungependa sana kuhimiza pia mashirika ama institutions zingine zote, hata tukipanda juu mpaka kwa IEBC, iweze kuiga mfano ya ile election ambayo tumekuwa nayo siku ya leo hapa ya uchaguzi wa LSK, na tunapongeza sana wale ambao wamekuwa wakiconduct ama wamekuwa wakipanga hii mikakati yote, kwa sababu imekuwa ni kipindi ambacho kimekuwa successful kama vile wenzangu hapo wametangulia na kusema it has been 95 at least, yeah, more than 95% success because hatujaona any, it was free and fair, hatujaona any alteration whatsoever. So it's a good engagement, it's a good achievement indeed. We've observed that and maybe some areas of improvement kama hiyo ambayo mzee amesema hapo kidogo kidogo kuhusu hiyo mkanganyiko kidogo wa zile voting cards zenye zilikuwa pale, lakini cha muhimu ni ya kwamba election imekuwa nzuri na hii kikosi ambayo imeweza kuchaguliwa siku ya leo ikiongozwa na Tanga, Bwana Tanga hapa, na kikosi chote nzima, kwa muda ambao wamepewa wa miaka 2 inayokuja, tunaomba ya kwamba waweze kushirikiana na wanaharakati wote Sisi wote kwa ujumla, kama sisi human rights defenders, judicial system and any relevant body that are there to champion for social justice and accountability, kwa sababu ya kwamba tunaamini ya kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, na sisi tukiwa pamoja, tukishirikiana, tuungane mikono, tutaweza kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imesonga mbele. Imesonga mbele kivipi? Imesonga mbele kwa kuensure ya kwamba zile ibara zote ambazo ziko kwa constitution yetu imeweza kutekelezwa, kwa sababu sisi wote tuna champion for good governance, accountability, ili tuweze kuwa na good service delivery. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri hii kikosi nzima ambayo imeweza kuchaguliwa ama kuteuliwa leo, ambapo imekuwa ni kipindi ambayo imekuwa ni mzuri. Tunaomba ya kwamba na tunawatakia kila la heri kwa hii engagement yao ambao wanaenda kufanya up to 2 years ambayo inaenda kukuja. So asanteni sana na tunawatakia kila la heri. Asante.
Mimi kwa majina wananiita Maurice Otieno na mimi ni human right defender, moja wa wenzangu wenye tuko nao hapa, na leo tumefurahi zaidi, tumekuja kuangalia uchaguzi wa LSK na tumeona uchaguzi umefanyika vizuri bila kelele, bila chuki, na tunapongeza. Tunaweza, according to me, naweza ipea 85%, 95% successful. Kile ambacho ningesema ambaye kama sisi Human Right Defenders Nakuru tulikuja kuangalia njia ambayo wanafanya naye uchaguzi, na nimerealize kuna vitu viwili. Jambo la kwanza, turnout pia haikuwa mzuri sana kwa sababu walikuwa wanatarajia watu 520 na lakini imekuja 257, jambo ambayo ikilinganishwa na uchaguzi ambayo imepita wameongeza voters na kama 20 kwa sababu last time walifanya 237. Kwa hivyo hiyo ni pongezi na waendelee hivyo. Jambo lingine ambaye nimeona pia ilikuwa warekebishe kidogo wakati wa uchaguzi, nimeona makaratasi zote ni kama zinaenda kufanana. Wametumia lights kama ni purple light, kama ni nini, unakuta light hata green light, na hiyo imefanya ma learned friend wengine, unajua rangi ni tofauti. Sasa wakati wa kutumbukiza ile kura, unakuta mwingine anachukua hii anaweka pahali ambapo haistahili, na kama kura sita hivi ni kama zenye zimetumbukizwa sehemu ambazo haistahili kutumbukizwa. Tungependelea sana wakati fulani wakienda katika uchaguzi waweke rangi, kama ni green ikuwe green, kama ni green, blue ikuwe blue, ndio at least wasichanganyikiwe, kwa sababu ukiangalia karatasi ya Secretary General na karatasi ya Vice Chair ni zimefanana rangi. Sasa unakuta tofauti iliyokuwako hapo ni hii wagombeaji ni watatu na hii ingine wagombeaji ni wawili, ndio tofauti. Na kwa hivyo hiyo ndio imeleta confusion kidogo, lakini najua next time watarekebisha hizo marangi kwa sababu sio watu wengi ambayo wanakuwa vizuri kwa rangi. Otherwise tunapongeza uchaguzi, imekuwa vizuri. IEBC yenye ilisimamia imefanya vizuri. Pongezi kwa chairman ambaye amechaguliwa. Nadhani anaweza kuwa kijana wa jana na ama anaweza kuwa kijana wa leo, lakini tumemwona ni kijana mzuri ambaye ataendelea. Asanteni sana.